Puto ambayo uko nayo hapa, nitamleta single boy ambaye na yeye atakuwa amekuja hapa kwa ajili ya kupata mpenzi ama mwenza wa maisha yake. Chochote ambacho yuko nacho katika muonekano wake, na kuruhusu pasue hiyo puto. Sawa? Lakini kama umemwelewa, hold it mpaka pale tutakapokufikia na kukuuliza. Hata wewe ambaye umepasua puto letu, tutakufuata na kukuuliza why umepasua puto letu. Are we ready?
Yes.
Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Okay, mimi nataka nimlete huyu gentleman single boy katika hii episode ya 17. Single boy wetu wa kwanza kabisa ni huyu hapa. Karibu bro. Yes, BigBongoTV, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako tafadhali, sehemu unayotoka na umri.
Naitwa Linkard Peliani. Nimetoka Arusha. Na miaka 25.
Arusha. Ila leo mimi na bahati ya kupata watu wa Arusha hapa ndani. Watu wametoka Arusha. Haya, sikutegemea kama mtu from Arusha atakuja katika kipindi hiki BigBongoTV, then akaja akazungumza hapa. Kwa haraka haraka tuambie kitu gani ambacho kimesema yes, nataka niende BigBongoTV.
Nimekuja kwa sababu ya kutafuta mchumba, kwa sababu ni sehemu ambapo naweza nikapata mchumba sahihi.
Okay.
Yeah.
Naona umefuatilia kidogo kwa muda mrefu, right?
Yes.
Okay, basi nami nakwambia uko sehemu sahihi kabisa.
Asante sana.
Okay, wewe unataka mwanamke wa aina gani?
Kwanza nataka mwanamke mcha Mungu na mwanamke ambaye ni mtiifu pia, asiwe mrefu kunizidi mimi.
Okay.
Yeah.
I think mimi nime kidogo nakukaribia karibia, eh?
Yes.
Yes, kwa sababu naona kabisa sijanyanyua sana kichwa changu.
Yeah.
Okay, as we can see, hawa girls, hawa warembo hawajapasua puto mpaka sasa hivi.
Yes.
Una bahati sana kwamba wote hawa. Wow. Okay. Sheria hapa ndani bwana. Ukiona mtu kapasua puto, hajakuelewa.
Sahihi.
Na tutaenda kuongea naye. Lakini mtu kama amehold puto yake bado, ina maana kakuelewa. Pia tutazungumza naye.
Hamna.
Then you have options. Sawa, tuanze na ambao mpasua puto.
Sawa.
Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Majina yako, umri na sehemu unayotoka?
Naitwa Amy, nimetokea Gongo la Mboto na umri wa miaka 24.
Amy. Kwa nini umepasua puto?
Kwa sababu mi niko na vigezo vya mwanaume fulani hivi elegant, afu black, so white.
Urefu ulikuwa sawa sawa, ila kala.
Yes. Yeah.
Okay, wewe unataka mwanaume mrefu, mweusi, and then
Yani kama elegant fulani hivi, yani si unajua ni zile yes, ndio vitu vyangu.
limejazia. Okay, hapa tumekosa. Do you have any comment?
Sina comment yoyote.
Twende. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Misha vipi?
Safi.
Umepoa?
Sijapoa.
Umependeza?
Asante.
Ah, una mapozi.
Amna kawaida.
Okay, majina yako, sehemu unayotoka na umri wako.
Naitwa Witness na umri wa miaka 24, ni mkazi wa Kinyerezi.
Witness. Kwa nini umepasua puto?
Sijavutiwa naye.
Wapi?
Sijavutiwa naye the way alivyo, hivi alivyofuga nywele. Sijavutiwa naye.
Una chochote?
Sina chochote.
Hauna chochote?
Hapana.
Haya, twende hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Umependeza.
Asante.
Wewe ni mrembo.
Na wewe pia mrembo.
Asante. Na kwanza nasikia naambiwa mrembo kwenye kipindi. Okay, na mimi ni mrembo mashallah, mtoto mantasha. Kwani wewe unaonaje? Sijakwambia comment. Sawa eh? Nimejisemea. My dear, tuambie wewe waitwa nani? Unatoka wapi? Na una umri gani?
Naitwa Monila, natokea kwa Ziari na umri wa miaka 25.
25. Mliona kwa Zizi unafanya issue gani?
Mimi nafanya biashara.
Pale pale kwa Zizi yale. Okay, kwa nini umepasua puto?
Sijapenda jinsi alivyo, zaidi sijampenda tu. Kwa sababu yeye mweupe, Alafu pia nywele, mimi sipendi mwanaume anafuga nywele. Alafu pia mrefu kuzidi mimi, nikimkumbatia yani si nitaishia wapi? Kwa hapana, atakuwa ananionea kiukweli.
Kwa atakuwa kila sehemu kakuzidi.
Atanifunika, yani zewe hata tukikumbatiana, atanifunika. Yaani hapa si nikipimia si naishia hapa.
Mpima kwanza tuone. Sasa unaona kabisa jamani, hapo kichwa kiko hapa kwenye kidevu.
No, hatujaendana tu kwanza.
Una comment yote?
Sina comment, abarikiwe tu.
Abarikiwe sana. Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako, unatoka wapi na umri wako?
Kwa majina naitwa Salma, natokea Kigamboni na miaka 21.
Mkazi wa Kigamboni.
Yeah.
Kigamboni sehemu gani?
Kigamboni mcheke ni mgeni, yani sehemu hiyo sio mwenyeji sana, nimehamia tu hivi karibuni. Cha kwanza katika maisha yangu sijawahi kupenda mwanaume mweupe. Mimi na mwanaume mweupe napenda mwanaume mweusi na sipendi awe mrefu sana. Hapana. Na mwili umezidi sana, sijavutiwa naye.
Okay, do you have any comment?
Sina comment yoyote.
Unamshukuru kwa?
Kila kitu.
Okay, njoo hapa. Njoo hapa. Mambo?
Poa, mzima.
Mzima, uko poa?
Niko poa.
Jasho linakutiririka haswa.
Kawaida.
Kawaida. Okay, majina yako, unatoka wapi na umri wako?
Naitwa Rose Matemba, natokea Morogoro.
Yo! Kutoka Morogoro, Rozi. Big Bongo TV na kufikia Morogoro. Ukaona na mimi nataka niende da nikapate wa kwangu bana, si ndio?
Yeah.
Na ndio ushafika Big Bongo TV. Na puto ndo hilo umelishikilia.
Yeah, nashukuru.
Are you okay?
Yeah.
Really? Okay, tuambie kwa nini bado una puto leto?
Kwa sababu yani mwanzo alivyoongea kidogo amenivutia na ndio maana bado nipo na baluni, isitoshe na vitu vyangu.
Vitu vyako hivyo. Mtu wa vitu vyako.
Yeah.
Okay, vitu vyake bwana. Vitu vyake anasema wewe.
Yes, sio mbaya. Ni mwanamke mzuri. Yuko poa.
Jasho linamtoka. Hauna tatisho hapo. Yaani ni anatetemeka. Yeye ndo kashikia puto. Okay. Umemsikia yeye kakuelewa, amekupenda na amesema wewe ni mmoja ya wanaume ambao anawahitaji kuwa nao katika maisha yake.
Yeah. Na mimi pia ni mwanamke ambaye namhitaji.
Kwa hiyo mmependana.
Asijali.
Njoeni hapa. Kuja hapa. Guys, mimi naomba tu niwape chance ya kuzungumza neno moja tu before kuwaruhusu muondoke. Nikianza na wewe.
Mimi ni mmoja tu namwahidi upendo na kumtunza pia.
Upendo na matunzo anayostahili mwanamke.
Yes.
Do you have any comment?
Asante, pia mi namwahidi kumjali, kumsikiliza na kumpenda pia.
Bwana, yani mngeona ile jasho linavyotiririka. Upendo unatoka mbali kwenye moyo mpaka kufika hapa kwenye majasho. Nyamuogopi. Haya, mkumbatiane. Yes. Okay, bwana, mimi naomba tu nipatiwe hii mic kwanza and then niwape hongera sana.
Asante sana.
Kapo yenu imepoa, iko poa sana and Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa kuja. Utabakia hapa da ama itakuwaje?
Taondoka naye.
Unaondoka naye?
Yeah.
Naona unapitiliza, sio? Haya, kila la heri mama. Okay, ni kapo ya kwanza ndani ya episode ya 17 na hatujamaliza hapa, ndo kwanza tunaanza episode ya 17 hapa Big Bongo TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, pia dondosha comment yako hapo chini. Usisahau vivyo kwamba tunakuhitaji. I know wewe uko single, wewe hapo unaitazama sasa hivi uko single. Sawa eh? Tunakuhitaji hapa Big Bongo TV.